Sema itaanza saa 10 alasiri na tumeweka viingilio vya shilingi 5,000 kwa mzunguko, 15,000 VIP B na C, 30,000 VIP A, Platinums. Kama ilivyokuwa mechi yetu ya mwisho ya Simba Day, kuna Platinum ya 100,000 na Platinum Plus ya shilingi 150,000. Safari hii tiketi zitauzwa kwa mfumo ule ule wa Selcom, lakini kuanzia Alhamis hii ya kesho kutwa ya tarehe 22 maeneo mbalimbali ambayo tutatangaza kupitia social media zetu, tiketi zitakuwa zinapatikana hapo. Matarajio na matumaini yetu ni kuona washabiki 60,000 wanajumuika pale uwanja wa Taifa kuishangilia Simba. Simba ina wachezaji wengi wazuri, maarufu na star, lakini star namba moja wa Simba ni mshabiki wa Simba. Mshabiki anayekuja kuishangilia Simba ndio star wa kwanza wa Simba. Kwa miaka miwili tumekuwa tukitumia mtaji wetu wa mashabiki kuufanya uwanja wa Mkapa kuwa ni machinjio rasmi ya timu kutoka mataifa mengine. Wamekuja wageni kutoka Congo, Egypt, Algeria, Zambia, Swaziland, Djibouti, wapi kwa miaka ule mwaka wa juzi ule, lakini wote wakifika Taifa ni kichapo tu. Pamoja na kwamba kuna wafungaji wetu waliokuwa wakitufungia magoli kina Boko, Kagere na wenzie, lakini hawa wanahanikizwa na kuchochewa na kupewa ari na star wa klabu ya Simba ambaye ni mshabiki anayekuwepo uwanjani. Kwa sisi mshabiki sio mchezaji wa 12 kama lugha ya Kiswahili ilivyozoeleka. Sisi mshabiki ni mchezaji wa nafasi zote uwanjani. Anza namba 7, anza namba 6, anza namba 10, namba 11, akacheza goalkeeper. Always Simba inapata sana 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 ushindi kutokana na pressure ambayo wapinzani wetu wanaipata kutoka kwa washabiki wetu, ukiachana ubora wa kikosi chetu. Jana nilikuwa mahali na Meddie Kagere. Nikamwambia mzee, sasa mtashinda hii mechi, manake unajua Simba kutolewa raundi ya kwanza sio tu ni fedheha, lakini ni maafa. Yaani ni maafa kabisa. Sisi wenye roho ndogo anaweza ikapatikana bonge la story yani. Mnashinda. Akabana sasa, kwanza sisi silaha yetu ya kwanza kabisa ni wale watu wale. Huwa tukiwaona wale wakiwa pale jukwani tunapata kama wazimu hivi. Jana ameniambia, sio juzi, jana. Yaani hiyo maana yake ni maana yake nataka kuambia wafuasi wetu waelewe wachezaji wanapowaona wao na wakiwa wamejaa pale, namna gani ile fighting spirit inavyoongezeka katika miili na mioyo ya wachezaji. Simba tunataka tuwe kama Uingereza, tunataka tuwe kama Ujerumani, au kama Uingereza iwe kama Liverpool. Mwanzo mwisho mnashangilia. Mkiwa mnashangilia vile ndio mnawapa nguvu. Lenga unakaa unasubiri mpaka Shibobo ampige mtu tobo ndio unyanyuke. Sasa ilete hamasa.
Manake faida ya wewe kuja uwanjani pale ni kushangilia na ikibidi kuwazomea wapinzani wetu. Kama mnakumbuka mechi na Vita, haki ya Mungu, zile dakika 15 za mwisho zilikuwa ndo dakika zangu bora nilizowahi kuzishuhudia Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu. Dakika 15 za mwisho zile, uwanja umesimama hivi, vibe uwanja mzima. Pale lazima ilikuwa goli wafungwe tu. Yaani dakika zile unaona kama sio dakika hii tutapata goli dakika hii, kama chuma kaingia hapa, wakachiana mara na wametukosa wao. Aishi Karusha, umekwenda pata Boko Haruna chuma, lakini ilikuwa ni pressure ya wafuasi wale 60,000. Sasa hii tuifanye kwa Songo.